Himizeni watu wajiunge na mfuko wa bima ya afya, ni ukombozi mkubwa. Kama shilingi 10,000 mtu anatibiwa yeye, mumewe au mkewe na watoto au ndugu wanne. Ni msaada mkubwa, msaada mkubwa. Fanyeni hilo, itasaidia sana. Sasa kuna kitu ambacho nimejifunza kule Kilindi, nataka kushare na nyinyi. Ni katika mpango wa tiba kwa wazee. Natakiwa wazee watibiwe bure, wanapewa vitambulisho, wakati mwingine havitambuliwi. Wanasema hivi, na wewe mzee mnabishana kama na wewe umefikia miaka 60. Na mimi nadhani ningekuwa kwenye mtihani huo. Sasa wale walichokifanya kule, wameamua wale kuwakatia bima ya afya wale wazee, kuwa nayo cheti cha bima ya afya, kwa muondokana na hiyo adha wale wazee. Sasa sema mambo mazuri huigwa. Nendeni Kilindi, mwende mkaone program ya Miembe, mwende mkaone program hiyo wamefanyaje wenzenu ya wazee wale wamekatia bima ya afya. Wale wazee sasa wanakwenda tu, akienda Kiuma pale anatibiwa tu, hana kutazama wewe unajua mimi wewe mzee wewe. Wewe hivi na wewe mzee. Kwa sema bwana lipa lipa hapo usibabaishe sisi. Wameondoa ile tatizo. Kwa hiyo nadhani hili